ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على رسولنا وحبيبنا وقدوتنا محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الحضور الكرام، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، التحية المباركة الطيبة، تحية أهل الجنة في الجنان، تحية ملؤها الود والسلام. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu kipenzi chetu na kiongozi wa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika ni furaha, lakini wakati huo huo ni huzuni, kwa sababu yaliyozungumzwa, japokuwa nimefika muda ambao haukuwa mapema sana, lakini yako ya kufurahisha na yako yenye kuhuzunisha, na yote haya marejeo yake yamezungumzwa. Arrujuu ila muqtada alkitabi wa sunnati, ni kurejea katika muktadha au msingi wa Qur'an na Sunna. Sasa mimi nilipofika nilikutana na amiri katika mmoja wa maamiri, akaniambia, Sheikh, una mada gani? Nikamwambia mimi sina mada, kwa sababu sehemu kama hii si rahisi kupanga mada. Lakini katika yote haya imenijia fikra nizungumze kwa mukhtasari sana, bimukhtasari shadidi, swala moja ambalo linaweza kuchanganya maudhui zote kwa ujumla, ikawa sababu yake pengine ni hilo, au moja katika sababu zake ni hilo. Na tazungumza jambo hilo katika baadhi ya pointi, kwa sababu ni sana hushughulikia ilmu ya malezi. Nafanya vipindi katika redio kama Redio Nur, Redio Adhan na sehemu mbalimbali, lakini hasa katika masuala mazima ya tarbia, malezi, kwa sababu malezi ndiyo msingi wa kila jambo. Walidhalika samma Allahu nafsahu biannahu rabbul alamin. Allah mtukufu akaliita yeye kwamba yeye ni Rabbu, maana Rabb ni mlezi, yani Mola mlezi. Kwa hivyo sisi ni walelewa wa Allah, na Allah ndiye mlezi juu yetu sisi, na pia sisi ni walezi wa nafsi zetu, na ni walezi wa nafsi za wenzetu, na ni walezi wa jamii zetu, mujtamaati. Walakin kaifa nurabbi nnasa ma'a safaha, lakini vipi tutalea watu hali ya kuwa hatujawa na ujuzi wa kulea? Ni lazima tulelewe vyema, tuelimishwe na tuweze kuelekea sawa sawa, ndipo tuweze na sisi kuelimisha na kulea. Haiwezekani bakora ikawa imepinda kisha ukanyosha kivuli cha bakora, haiwezekani. Shairi anasema kaifa yastaqimu al-udu, kaifa yastaqimu dhillu wal-udu a'waj, vipi utanyosha kivuli cha bakora wakati bakora yenyewe ndio imepinda? Huwezi. Lazima bakora uinyoshe ndio kivuli kitanyoka. Sasa maudhui ni asafaha au asafa, sababu kubwa ya kila upotofu, sababu kubwa ya kila uovu ni ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia ujinga katika Qur'an, na pia sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zimezungumzia habari za ujinga, lakini vile vile hata maulama wa ilmu ya mantiq au mantiki na falsafa Wamezungumzia pia habari za ujinga. Walidhalika qala ulamau ilmi at-tarbiya, awwalu ma yanbaghi ala al-insani au lil-insani ma'rifatuhu ba'da ma'rifati llahi ma'rifatu nafsihi. Jambo la mwanzo kabisa kwa mtu ambayo ni lazima kulitambua na kulifahamu uzuri sana baada ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ni kujijua yeye ni nani. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, kwamba ni yupi yule ambaye ameichukia mila na mfumo na dini sahihi ya Nabii Ibrahim. Hakuna anayefanya hivyo isipokuwa yule ambaye amekuwa ni mjinga wa nafsi yake, kwa maana yeye mwenyewe hajitambui. Ikiwa hajitambui yeye, basi si rahisi kumtambua mwingine. Wakasema watu wa hikma, man lam ya'rif nafsahu lam ya'rif ghayrahu, yule ambaye hajaweza kujijua yeye mwenyewe ni nani, basi hatoweza kumjua mwingine ni nani. Ikiwa hajijui yeye, basi mimbabi aula huwa hawezi kumjua mwingine. Sasa ile neno safa, neno ujinga katika asili ya lugha, as-safahu huwa khifatu al-ma'rifa au khifatu al-aqli fi al-idrak. Neno ujinga ila asili ya neno ya wepesi, kwa maana mtu kuwa na wepesi katika akili, ile akili imekuwa imekosa uzani maalum, imekosa uzito wa kuweza kutambua yanayofaa kutambulika. Ndio nafikia leo kwamba mtu, imezungumzwa hapa, mzazi wa kiume anamwingilia binti wa miezi 2. Naudhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kumuoa mtu mama yake mzazi, ameharamisha kumuoa mtu binti yake wa kumzaa, ameharamisha kumuoa dada yake wa kumzaa, ameharamisha kumuoa hata shangazi, na walioharamisha wengi. Ikiwa kuwaoa wameharamika, je, vipi kuwabaka au kuwazini itakuwa halali?
Shaban Batashy katika kipindi cha moja kwa moja iJTIMAI.
Ikiwa ndoa imeshindikana wala haiwezekani, la mantiqa wala mantuqa, si kwa kutumia akili wala kutumia sheria, kwamba jambo la mtu kumuoa mwanaye wa kumzaa haliwezekani. Itakuwa vipi leo amwingilie na hali ya kuwa huyo si mkewe? Kule kumuoa kumeharamika, je, kumwingilia? Sasa yule ujinga safahu, ule ujinga ndio umepelekea watu kuyafikia mambo kama haya. Asafahu yaqudu linsana wa rubbama huwa imamu almasjid, rubbama huwa mudarrisu alquran alkarim. Ujinga ndio umepelekea kufikia hata baadhi ya watu, pengine ni imamu katika msikiti au ni mwalimu katika madrasa ya Qur'an, ikafikia hatua ataweza kufanya liwati au akafanya uzinifu, kwa sababu ile akili aliyokuwa nayo haikuwa na upeo wa kujijua yeye ni nani. Kwa kuwa amekosa kujijua thamani yake mwenyewe, basi imepelekea pia kuvunja thamani za wengine. Ndio wakasema watu wa hikma, man arafa nafsahu arafa qadrahu wa man arafa qadrahu arafa qadra ghairihi, kwamba yule ambaye atajijua yeye mwenyewe ni nani, basi ataweza kujijua pia thamani yake ni nani, atajijua nafasi yake ni ipi, na akijua nafasi yake ni ipi au hadhi yake ni namna gani, basi ataweza kujua pia nafasi za wengine. Haiwezekani mtu kumfanya mwanaye nafasi ya mkewe akampa mwanaye binti yake, au mtu anakabidhiwa amana, na dini yote ni amana, wa dinu amana, Uislamu ni amana, na amana hiyo ikiwa mtu hakuichunga, hakuhifadhi amana hiyo, basi afahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpa adhabu kali sana, kwa sababu amana imepewa milima, Majabali, mbingu, ardhi na vinginevyo. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ndio kule kule safa as-safahu wal jahlu ni vitu viwili vyote vina maana ya ujinga, kutokuwa na rai iliyokuwa imesalimika, kutokuwa na mitazamo iliyokuwa sawa sawa, kutokujua yaliyokuwa yanafaa kujengwa. Amana zimepewa mbingu na ardhi na milima, lakini vyote vikashindwa, vikakataa kuchukua amana hizo, lakini binadamu akachukua amana mbalimbali. Tena wengine huziomba, e bwana, msikiti huu hauna imamu. E bwana, ndio mimi najua kusoma Qur'an, basi nipeni imamu hapa. Haya bwana, tuongoze sala. Anachukua uimamu hata ile fiqh ya uimamu haijui, anachukua uimamu hata tahara ya nafsi yake haijui. Ndio mwisho wa yote anakuja kula mali za msikiti. Hapa kazungumza mmoja katika madai kwamba imamu alificha kondoo katika mihrabu, kondoo wa sadaka, hakuwapa wastahiki, ikaenda kuficha katika ile mihrabu au katika mimbari, mpaka kondoo akatoa funza. Tena kondoo wenyewe kondoo watu, kondoo masikini kaficha yeye, kwa sababu amekosa kujua maana ya amana. Al-amana, aljahlu, ule ujinga unapelekea watu kufikia kuona sheria za Allah subhanahu wa ta'ala si lolote, si chochote. Imezungumzwa nafikiri ilikuwa ni dhambi katika masuala ya hela, kazungumza mambo mengi, japokuwa muda haukutosheleza. Ni kweli kwamba mada ile ni mada inataka muda wa kutosha, tena si wa siku bali ni kwa miaka mingi. Leo hii panatujia maswali mbalimbali, nazungumzia ile hatari ya ujinga na akhira, sababu katika moja ya kazi ambayo tunashughulikia vile vile katika kazi ya dawa ni kazi ya islahi mujtama, kutengeneza jamii zetu, wa saddu naqaisi mujtama, na pia kuziba mapengo mbalimbali au kasoro ndogo ndogo ambazo zipo katika jamii zetu, na hasa katika masuala ya ndoa. Mambo ya ndoa yamekuwa ni magumu sana. Juzi juzi hapa nililetewa swala la mtu ambalo linamhusu mtu mwenyewe, na huyu alikuwa ni mwanamke, anazungumzia kwamba mumewe hamfahamu, sijui ana maradhi gani. Kwa lipi? Anasema kwamba mumewe lile jambo lao la kindoa hawezi kulifanya kikawaida, isipokuwa mpaka mkewe, kanisani kutumia lugha ya ishara, mpaka mkewe azibe tundu moja katika tundu zake za mwili. Sijui kwa sababu gani, kwa maana yani yule mume mwenyewe ili aweze lile jambo, basi yule mkewe mpaka mume anamwamrisha mkewe kwamba ile tundu yangu ile, hebu itie kidole uizibe, ndipo aweze kufanya jambo la ndoa. Kamuuliza huyo mumewe, wewe tokea amekuwa na muda gani? Akasema takriban miaka 2 takriban, lakini bila kufanya hivyo hawezi. Na pia juu ya hayo hafiki pahala panapostahili. Na leo hii watu wanazidi kuuliwa, wanazidi kuumizwa kwa sababu ya kukosa ule ujuzi wa kufahamu nafsi zao na kujifahamu nafasi zao. Leo unakuta kila pahala watanisame ni watu wanauza dawa au madawa ya asili inaitwa, lakini kuna watu hawajijui nafsi zao walivyo, hawajijui viwango vya nguvu zao za mwili zilivyo, hawajui yale mahitaji ya wake zao, wala hawajui namna gani kaifiyatul muasharati, namna ya kuchanganyika na wake zao, yani ilmu ya ndoa hawana. Inafikia hatua mtu akishindwa kile jambo la ndoa siku moja tu, siku ya pili atafuta dawa za kuongeza nguvu za kiume, anapewa chupa Bwana, hii tumia siku 7, ikiwa bado njoo. Anapewa chungu kizima dawa. Huyo hajaulizwa kwamba kashindwa vipi au hawezi kwa namna gani, yakamwambia kwamba najisikia kama siwezi, kumbe pengine mazingira ya hali ya hewa, pengine ile aljau nafsi, maandalizi ya kinafsi ilikuwa hayapo. Faqada ilma zawaj au faqada ilma almuasharati zawjia, amekosa ule ujuzi tu wa kujua maisha ya ndoa yalivyo, akaenda kununua chupa za dawa, akazidi kujimaliza mwili wake, anatumia dawa za maradhi ambayo hana. Mwisho yote anakuja kwamba ni huzuni. Akitumia dawa zile sasa za mwanzo hazifanyi kazi tena, kwa kuwa kishamaliza tayari tokea mwanzo. Sasa yote haya asababu ni lazima tuifahamu. Kwa kumalizia, kwa sababu muda mrefu, jambo moja muhimu sana ambalo najalia kuwa ni ujumbe wa kalima. Kuna baadhi ya wanaharakati ambao ni hasa katika vijana kwamba wao huona kwamba njia ya haki wanayo wao tu, wengine wote wamepotea. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anakuja mtu anakuambia, bwana, kama hukuwa katika madhehebu fulani au kama hukufanya jambo hili, basi wewe bwana peponi hutoingia. Naudhu billahi minash shaitani rajim. Inafikia hatua anamwambia mtu kijana kwamba ewe kijana, kama hukuwa na harakati hizi au hukuwapinga watu fulani, basi fahamu wewe peponi hutoingia. Nazungumza hili nishapatwa na vijana wengi, wanaambia wewe shekhe, bwana, wewe tunakosikia katika redio unatoa darsa, unafanya hivi, tunakupa heshima yako, unakuwa na ushirikiano na tablighi hawa. Vipi unakaa tablighi wewe kikundi kimoja, unafuatana nao, unafanya hivi? Yaani kwa maana niambia kwamba mimi sina maana yoyote ikiwa nitakaa na watu wa tablighi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakini ujumbe ni kwamba hakuna watu waliokuwa bora sana na hakuna katika dunia hii mtu ambaye kauli yake ni nzuri mno kulikoni mtu ambaye analingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Fussilat na katika aya nyingine pia zimekuja aya mfano wake, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Anasema ni yupi mwenye kauli nzuri zaidi? Waman ahsanu, yupi mzuri wa kauli zaidi kuliko yule ambaye analingania katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akafanya aliyokuwa mema na hali ya kuwa moyo wake unasema hakika mimi ni katika Uislamu. Yupi? Kwa maana hakuna mwenye kauli nzuri kuliko yule. Kwa hivyo harakati hizi za da'wa katika njia zote si haraka za bid'a, hizi haraka za sunna, bali ni wajibu. Sallu ala rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa amri hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Anaambiwa ewe rasul, walidhalika sumiya rasulu rasulan, ndio maana akaitwa mtume rasul kwa kuwa yeye ametumwa na anapeleka. Sio mtume amekaa nyumbani analetewa habari pale. Mtume atoke, ndio maana yake rasul mursal, innaka lamina almursalin. Tunasoma sura Yasin mathalan, Yasin wal Qur'an al-Hakim innaka lamina almursalin, hakika wewe ni miongoni mwa waliotumwa. Kwenda wapi? Wametumwa kwenda kwa watu. Kwa hivyo takiwa mlinganiaji awaendee watu, sio watu wamwijie yeye. Wakija naam, ahlan wa sahlan, hawakuja basi hawafuati. Imezungumziwa kuhusu amana. Kwa hivyo kwa ujumla, anayekwambia kwamba haraka za dini hizi hazifai, Au siku 3 bid'a, siku 40 haifai, Mtume akasema. Hapana, huyo ni mtu ambaye hakujifahamu nafsi yake wala hakufahamu Mola wake. Inatakiwa kwanza asomeshwe, ajifahamu yeye, ndio aanze kuwatafsiri watu wengine na kwa jamii, lakini vinginevyo itakuwa yeye hakufikia mahala pake. Kwa ujumla, sirefushi mazungumzo, muda wangu umetosheleza kwa hapo. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ijtimai hii iwe ni ijtimai ya kheri na baraka, na pia ajalie waliohudhuria wote hapa na ambao hawakuhudhuria vile vile, basi Allah atupe taufiki katika kufahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tujalie tuweze kuishi kwa amani na upendo, na pia Allah ajalie amani na kheri na usalama katika nchi yetu, na vile vile atujalie viongozi wetu wawe ni viongozi katika njia njema kama ilivyokuwa, na wazidishiwe kheri na baraka vile vile. Na pia tunaombea dua wote waliokuwa juu yetu, basi Allah